Vipi mwanamichezo na mfuatiliaji wa chaneli hii ya Mawengi TV. Sasa bwana, ni kwamba shirikisho la kimataifa la historia na takwimu za mpira wa miguu duniani IFFHS limetoa takwimu ya viwango vya klabu 10 kwa kipindi cha Novemba mosi 2022 hadi Oktoba 31, 2023, ambapo klabu ya Young Africans imetajwa kushika nafasi ya 4 kwa bara la Afrika na nafasi ya 53 duniani kutoka nafasi ya 60, na huku klabu ya Simba ikishika nafasi ya 13 barani Afrika na nafasi ya 154 duniani kutoka nafasi ya 148 ambayo ilikuwepo hapo awali. Yanga na Mamelodi Sundowns zimekuwa klabu pekee kutoka kusini mwa jangwa la Sahara kuwepo katika orodha ya vilabu 10 bora, ambapo Yanga inashikilia nafasi ya 4, wakati huo Mamelodi Sundowns ikishikilia nafasi ya 5 kwa upande wa bara la Afrika. Katika orodha hiyo ya vilabu 10, Al Ahly ya Misri imeendelea kushikilia nafasi ya kwanza katika bara la Afrika na nafasi ya pili ikishikiliwa na Wydad Casablanca ya Morocco, na nafasi ya tatu imechukuliwa na Pyramid kutoka Misri. Nafasi ya 4 imechukuliwa na klabu ya Young Africans kutoka nchini Tanzania. Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini imeshikilia nafasi ya 5 na Raja Casablanca ya Morocco imeshikilia nafasi ya 6 kwa upande wa bara la Afrika, wakati klabu ya FAR Rabat ya nchini Morocco ipo katika nafasi ya 7 barani Afrika. Nafasi ya 8 imeshikiliwa na CR Belouizdad kutoka nchini Algeria. Klabu ya Zamalek ya Misri ipo nafasi ya 9 pamoja na ESD Tunis kutoka nchini Tunisia ambayo inatamatisha orodha ya vilabu 10 bora kwa mujibu wa shirikisho la kimataifa la historia ya takwimu za mpira wa miguu duniani IFFHS. Pengine unaweza kujiuliza kwa nini klabu ya Yanga ipo katika nafasi za juu zaidi na imeziacha baadhi ya klabu mbalimbali kubwa barani Afrika kama vile Mamelodi Sundowns, Raja Casablanca, AS Tunis, CR Belouizdad pamoja na Zamalek. Sasa majibu ni haya. Takwimu hizo zinatolewa na shirikisho hilo la kimataifa la historia ya takwimu za mpira wa miguu kwa kuzingatia mwenendo wa kila timu katika mashindano yote inayoshiriki yanayotambulika na shirikisho la mpira wa miguu duniani yani FIFA, ambapo takwimu hutolewa kila baada ya mwaka. Ukiachana na kigezo cha timu kuwa na mataji, IFFHS wanazingatia zaidi performance ya vilabu husika katika mashindano yote yanayotambulika na FIFA pamoja na CAF ndani ya mwaka mmoja. Kwa maana nyingine, matokeo ya kila timu katika ligi kuu ya nchi husika, mashindano ya kombe la FA kwa nchi husika, matokeo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, matokeo ya kombe la shirikisho barani Afrika, bila kusahau matokeo ya kombe la CAF Super League. Hayo mashindano yote huhusika katika kupata vilabu 10 vilivyofanya vizuri katika mashindano hayo na kuunda timu 10 bora kwa kila mwaka. Hivyo matokeo ya vilabu vyote ndani ya mwaka mmoja hukusanywa na kisha kupigiwa mahesabu na kupata idadi ya pointi, ambapo kila ushindi kwenye mechi zinazotambulika na FIFA pamoja na CAF unapewa alama 4. Wakati huo sare inahesabika ikiwa na alama 2, ambapo kwa kuzingatia misingi hiyo timu itakayokusanya alama nyingi itakaa juu zaidi ya timu nyingine. Pengine unaweza ukajiuliza pia, je, utofauti uliopo kati ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF na shirikisho la kimataifa la historia za takwimu wa mpira wa miguu duniani maarufu kama IFFHS ni upi? Iko hivi, shirikisho la kimataifa la historia na takwimu za mpira wa miguu duniani IFFHS ni shirikisho ambalo halina mwingiliano na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika maarufu kama CAF, hususan katika upangaji wa vilabu 10 bora kwa kila mwaka. Utofauti huo unakuja kutokana na kila shirikisho kutumia vigezo vyake inavyovitumia katika kutafuta kupanga timu 10 zilizokusanya alama nyingi katika michuano husika. Hivyo basi, shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF hutafuta timu bora na hupanga kwa kuzingatia ushiriki wa klabu husika katika michuano iliyopo chini ya CAF, yani kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo timu iliyokusanya pointi au alama nyingi zaidi huingia katika timu 10 bora barani Afrika. Wakati huo, shirikisho la kimataifa la kutunza historia na takwimu za mpira wa miguu duniani IFFHS huzingatia mashindano yote yanayotambulika na shirikisho la mpira wa miguu duniani maarufu kama FIFA, kuanzia ligi kuu, michuano ya FA, michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo huhesabiwa idadi ya michezo yote iliyochezwa na timu husika, na hivyo kila ushindi unapewa alama 4, wakati matokeo ya sare Hupewa alama 2. Ilionekana kuvuna pointi au alama nyingi zaidi, inakaa juu zaidi katika orodha ya vilabu 10 vilivyovuna alama nyingi. Hii ni Mawengi TV, mimi ni Karebo Mashaka. Endelea kutazama video zetu, kusubscribe pamoja na kushare zaidi ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mpya zinazoendelea kutokea ulimwenguni.